Vilabu vya Simba na Yanga ambavyo vimekabidhiwa vifaa vya mechi na mazoezi kutoka kwa mdhamini wa vilabu hivyo ambavyo ni kampuni ya bia Tanzania TBL kupitia bia yake ya Kilimanjaro. Vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 70 hutolewa kila mwanzo wa msimu ikiwa ni sehemu ya makabidhiano ya kimkataba baina ya kampuni hiyo na vilabu hivyo. Kutoka Dar es Salaam, mwanahabari wetu Ahmed Ali ana taarifa zaidi.
Mapacha wa Kariakoo wakikabidhiwa vifaa vyao tayari kabisa kuanza mikiki mikiki ya duru ya pili ya ligi kuu Vodacom, ambapo Simba itakutana uso kwa uso na mbabe wake wa Kombe la Mapinduzi Mtibwa Sugar, wakati Yanga watawaalika Ndanda ya Mtwara.
Leo ilikuwa ni siku rasmi ya kutoa jezi hizi ambazo kila msimu kabla haujaanza tunakuwa tumetoa, na hii ni tunatoa kwa msimu wa pili wa ligi hii kuu.
Wadhamini wetu kwa kutusaidia kupata hivi vifaa ambavyo vinatusaidia kwenye maandalizi ya mechi zetu za ligi, maandalizi marefu, na vile vile pia tunategemea msaada huu utaendelea kwa sababu nafikiri muda sio mrefu pia tutaanza michezo ya kimataifa.
Kwa upande wetu Simba tunashukuru kwa udhamini tulioupata na tuna imani mkataba utakapoisha, kama Mungu akipenda na majadiliano yakaenda vyema, tunaweza kuendelea kupata msaada.
Duru hii ya pili ya ligi kuu Vodacom ndiyo itakayoamua ama kuitoa Simba eda ya kukosa ubingwa kwa miaka 3 au kuifanya Yanga kuendelea kuwa timu iliyotoa ubingwa mara nyingi zaidi. Duru hii pia ndiyo itakayoamua kama kombe liende Manungu au liende Chamazi. Muda utaongea. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.